Président fondateur de WIFFFA, passionné de l'élevage, de l'agriculture, niliwaambia sitachoka. Yeyote mtoto wa Kibembe tu mwenye atafanya maendeleo ya kwetu, nitakuwa najisacrifier, tunaenda kufilmer vitu vyake, tunaonesha vitu vyake pour que viatire wengine juu ya maendeleo ya kwetu. Nyumbani bala ulingiala bala ulingiala, jeunesse itumiki. Hii ni mtu wa Bulaya analimisha hii miogo hii.
Ndio.
Na miogo yote itaenda kupelekwa wapi?
Mm.
Kongo kwetu Baraka.
Kongo.
Hii hapa juu ya bwizi ya kunyumba watu, juu ya bwizi na kutokupenda maendeleo.
Itaenda Baraka. Tasagiwa.
Watu tunakuwa kuja kufanya vitu kubugeni.
Mm.
Bwana mkuu, félicitations tena.
Ndio.
Merci sana. Hii ni shamba ya miogo
Mm.
Miogo hektari 2.
Mm.
hektari 2.
Ndio.
Ah.
Tutavuna hapa, vyote vinaenda wapi? Kunyumba kwetu Baraka.
Najua nini upeleke kunyumba bisiliwa hapa Burundi.
Ndio.
Hapana, tunapenda tusaidie kunyumba kwa
Juu ya roho ya uru kunyumba. Sasa juu
Mm.
sababu njaa, njaa, njaa. Kwa kumaliza njaa tunalima hapa na tunabeba, kwa sababu tungali tunakula vitu vya kutoka mashine mawapi.
Ndio.
Sasa niliona nikapata hii initiative, nitakuwa nalimia hapa Bujumbura, ni karibu, tunavuna mihindi, miogo, mavitu mbalimbali, tutakuwa tunapeleka manyama, muliona ku video za mbele, vyote tunakuwa tunapeleka nyumbani.
Sasa mbona bako na kunyumba sasa au kulimisha miogo kunyumba juu ya nini?
Kunyumba tatizo ni ile kukosa uaminifu, na kunyumba tusifichane, watu ni wavivu.
Hakuna bajene bako Mnasikia?
Generation yetu ni wavivu, hawapendi kutafuta na hawapendi kuleta maendeleo, lakini hatutachoka, tutaendelea.
Okay. Mm. Mm.
Tuliona tuanzie hapa na tuko tunakuja tunarudi, tukirudi tunajiinstaller kunyumba, tutawaonesha na kufanya maformation kwa ajili ya kutoa umaskini na njaa.
Donc tuenje mkulima toujours tuko kuma intérieur, tunachukua risque ku frontière ya Congo na Rwanda. Grand frère aliamua kuja kununua hektari zake hapa, anainvestir juu ya culture ya miogo, na miogo hii ni miogo après 6 mois inaanza kupamba. Na hii anaprofite mubulongo ya Burundi, lakini mazao yote unasema utapeleka wapi?
Mm.
Kongo taenda Baraka, naanzia Uvira Baraka, depo Uvira, depo Baraka.
Batoto wa Kibembe, vitu vinakuwa nafanywa mbali na kwenu. Juu ya nini vinafanywa mbali ya kwenu? Juu ya nini? Jeunesse ya Kibembe haipendi kutumika, jeunesse ya Kibembe haipendi kuappuyer watu, jeunesse ya Kibembe ukorofi huko mwingi. Tutoe bukorofi, tutoe bwizi, tutoe buvivu, tutumike maendeleo. Ona hii main d'oeuvre, abikulimwa na mashine hivi.
Hapana,
Abikulimwa na mashine
Mm.
hakuna mashine ililima vyote.
yote imelipiwa na mikono presque hektari 2 au 3 za miogo yote.
Ndi ndi
Na yote vitapelekwa wapi? Vitapelekwa kwetu Bubembe. Unasikia, ona miogo hii. Unaona avantage ya budongo?
Ndio
Humu hivi alilima miogo, alilima mihindi.
mihindi ya isha vuni
Yote mihindi yote ilivuniwa hapa, anasagisha bunga, inapelekwa kwetu ku Kongo.
ndi
Sasa acontribue nini?
na ndo hii na hektari hii inaendelea,
Acontribue kingine nini tena mu économie?
Mm.
Unaona, ona, ona. Sombe hii.
Mm.
ndio
Unaona? Hii hapa hivi tena ni chakula ya mang'ombe. Unasikia? Wewe uone sombe itazinika na daki siko bei. Na hapa hivi anataka anze kutransformer sombe, anaanza kuipeleka Canada.
tutafanya vyote ndio.
Mm.
Donc franga tutazitafuta. Eh bana. Hatusikiaje tu haya, sisi tulitoka porini na tutakuwa nafanya kazi zetu za porini.
Hapana, ndio, hiyo ni kweli.
Mtu kwanza ona
Kutembelea porini.
tunafikwa na joto kwanza. Jameni, watu wanakuwa nafikwa na
Eh.
Unatembea unapata kwanza joto eh?
joto kwanza. Unatembea kwanza ya migulu, unafikwa na joto. Inasaidia hata kwa afya yako. Sio kwa kupata joto kwa ushofe gari, ushofe nyumba. Joto wanunuaki.
Wala uende kusona,
Mwisho hapo.
Joto Donc hapa hivi
Mwisho hapo. Eh.
kisha inaendelea
ndo kuna ni hivi ni njia
Panda panda kwanza kuonesha. Wewe panda, wewe endelea.
inapanda mpaka juu huko
anaenda kule.
Wewe endelea.
Unasikia? Nawaambia ni presque 3 hectares.
inaenda huko
Eh.
Ona?
mpaka hivyo.
Mm.
Yote ni ya miogo hii. Hii hapa ni ya miogo tu,
Ndio. Mm.
Msoni watu wako Canada wanatumika kazi mbili tatu.
toujours toujours ni ya miogo.
Sasa wewe mpaka upate hii maidées yote hivi. Jua nini wao upendi kuinvestir kwetu Canada?
Kanada tunaenda tafuta.
Canada tunaenda kutafuta.
Kuna wengine walisema waishafika, ila mimi sijafika. Nifasi pazuri na papenda na pafurahia, pananipa mawazo, opportunity ya kutumika. Sasa na mimi nije niwe indépendant ni huku kwetu Afrika.
Mm.
Nasikia utaweza kuwa uko Canada.
Sitaikalia kutumikiana tumikiana, na mimi nitakuja nitumikishe, nisaidie watu kimawazo na kimaendeleo, na ndio maana nafanya haya mambo yote.
Mm. Ndio. Okay.
À chaque fois tunawambiaga sisi première génération ni génération niko sacrifié. Kweli Mungu alitusaidia neema kwenda Canada. Twende kuchukua ujanja wa Canada tulete Afrika.
Ndio.
Canada ilitupatia éducation, Canada inatupatia pesa, Canada inatupatia kila kitu. Kumbe zile opportunité tuzisaisir, tulete huku.
Mm. Mm.
Tuje kuokoa hii raia ya huku. Tuinvestire mu bulongo, tuinvestire mu ufugaji.
Mm.
Unaona avantage ya Canada?
Ndio.
Kweli tuweza kusema kweli huku nyumba hakuna kitu? Hapana, kunyumba hakuna kitu kama uliingia mikono ya watu wa mubaya.
Mm.
Kweli sisi wote tulipitia hivyo. Na usioni hii succès hivi.
Na tusichoke, tusichoke.
Mm.
Mbele ya hii succès Kuko madéfaillance.
Ndio, lakini hatukuchoka.
Eh bana. Naomba sasa kuna kitu nilikuwa kuuliza.
Ndio.
Haukuanza pale pale na kuréussir, niambie maproblème yenye ulipitia imo kwa mwanzo mwanzo kwa kifupi.
Mimi kwa kifupi nilianza na wandugu, unapatia ndugu kiujenzi, kuanzia kununua maudongo, ujanja ujanja. Kwa sababu mimi sikaagi. Nakaaga mwaka miaka 2 ila nakuja kuona.
Bandugu walifanya irudilia tena hiyo juu ya bandugu.
Bandugu bako pale uwafanyizie kitu awe gérant, lakini asitafute. Lakini nilichange system
Yaani ndugu angekuwa gérant angekuwa anakuja huko mashamba. Yeye ni rapport Bujumbura tu.
tu, anatuma watu wengine venye vinapitika huko ajue. Nikaona ile experience hapana, nichange system ya kutumika na mtu mwenye haiko ndugu, unaona tena sana.
Wewe unaona mwenyewe ndugu una avantage kushinda ndugu mwana wenye wake ndugu
Singepata hivi bila kutumika na mtu wa pembeni, wala singekuwa fasi zote zenye tulipita bila kuconfier mtu wa pembeni. Na kingine tuwe tunashuka, usikamate 5000 10,000 utume eti oh batanifanyizia.
Suivi ku téléphone.
Kuja we mwenyewe uone.
Ufike uone.
Bana tupeleke baba napelekaga bana wapelekaga maimage.
Mimi nakujaga hapa maimage, batakamata image za samba zingine yenye sio kwa yako, batakamata image ya nyumba ingine haiko yako.
Na ndio maana mimi bwana
Yako.
Sasa utafika unalia, unaona.
mkubwa Wakati niko Kinshasa, na ndio maana nisema wakati niko Kinshasa ifo nikuwe kuona œuvre zako tu
Lakini ndugu zangu, tuwe tunashuka, unaona. Lipa 2000 dolare, 3000 dolare juu ya
Eh.
ya kuja kusimamia vitu vyako na unaleta ingine expertise yako.
kuja kusimamia vitu vyako, argent de poche nini nini, na utaona vingine vya mingi, kwa sababu mimi nakujaga, ndio maana nakujaga kuona après hiki mtu anaweza fanya hiki, après hiki mtu anaweza fanya hiki.
Fanya hivi.
Tuwe tunakuja sur terrain.
Donc kwa kuinvestir Afrika, chukua risk uko nakuja kusimamia vitu vyako.
No.
Kwa kuinvestir Afrika, usiendi kutafuta na waambia mkibembe mwana wa maa,
Mm.
No.
mwana wa tata, mwana wa nani ndugu yangu, hapana. Tafuta na watu wenye bana mérite. Tafuta batu wenye bana mérite. Kweli haiko fasi yule investir $10,000 yako uko nashindwa kuja kutizama kazi yako. Na we mwenyewe kwanza kuwe kwa exemplaire. Wakati kama uko huko unaonaga rhythm ya kazi inaenda kai.
Mm.
Kama wewe peke unakuya.
Vizuri sana kama niko huku vizuri sana tena sana, iwe kiujenzi, iwe kiufugaji, iwe hii hapa ya ukulima, vitu vyote vinaenda sawa.
Mimi peke niliona hii siku niko hapa naona presence yako tu.
Hivi vyote vilipandiwa siko, lakini kwa kuhakikisha nije nione na mazao yanakuja yanakwenda, kwa sababu kuko connection.
Na kuna wengine ujanja wewe wenyewe unaona kule, par exemple mu prairie unaona Masaskatchewan gisi bazungu wanavifanya, unakuja kuvionesha huku, inasaidia, unamotivate hata wafanyakazi.
Ndio, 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 unawaonesha hiki ipi, mfanye hivi hapa hivi hapa hivi hapa hivi. Après miogo hapa tutapanda maharagi, tutapanda karanga, unaona?
Mm. Ndio.
Donc unakuwa ukuta bulongo ni duka yenyewe iko naomba.
Yaani ukivuna kila unatosha, tulitosha mimi hivi miogo, ndio
Unaona hapa hivi mihindi hii mihindi ulipandaga mu Décembre, ni mihindi ya mu
Hiyo ya Novembre.
Novemba,
Novembre ilishavuniwa.
Mm.
ndio
Ndio.
Hii miogo itakuwa récoltée mu juin, mu mai,
Hiyo mu août.
ut
mu août.
Eh.
Après hapo kupandwe maharagi. Unakuwa
ndio
Pale maharagi na mahindi tena.
kukuta tena maharagi na mahindi unakuwa kukuta
na mahindi
Mm.
kumwaka tu anatumikisha bulongo au
na karanga,
Mm.
moins 4 fois variation tena tofauti.
ndio.
Donc félicitations sana ndugu yangu, sitashindwa na kuchoka.
Karibuni, asante sana, tungali tunaendelea.
Na ndio maana nikwambiaga bwana, wakati niko Kinshasa kupigia telefoni nitakuya tu.
Ndio, ndio, ndio. Na hivi ndio tumekutana, uone,
Nikuwe kufilmer ma œuvre na hivi ndio tumekutana
Eh,
usiwazie eti ni
uone,
sawa.
uongo nini.
na kila wakati niko na kuremercier kwa
Na kesho tunavuka lundi, tunaenda
lundi tunavuka tunaenda ku Kongo, tutafika bwana, tutafika ile kya Lulimba, Misisi, Salamabila, Wangolobe kote kwenda naona ma œuvre
kote.
Sawa sawa.
yenye iko naendelea kufanya.
Ila au kufika kumwisho mwisho ni kule?
Ah, tayari tayari tayari
Mwisho hakuna tatizo,
Tayari tayari. Sawa sawa.
tayari tayari kule kote ya.
unaona kule kote ile yote vile ni miogo yake.
Okay, neno la kumalizia?
En tout cas, merci sana tena.
Na kumalizia tunasema watu tukutanane, union fait la force.
Mm.
Union fait la force.
Sawa.
Unaweza kuwa huko Tanzania, huko Kongo, Burundi, huko wapi wapi, lakini tuna combattre nini?
Tuna. Okay.
Njaa ya
Njala sio objectif yetu
Ja.
kwetu. Mimi nafanyia vitu Burundi hapa, lakini objectif ni
Ni nani kwa kama gisi
Tuwe nyumbani.
vinaenda kwetu, unaona?
niliona hii yote miogo yaitaliwa hapo Burundi.
Na sio hapa tu, kwetu pia pako.
Ndio.
Tutavuka kuanzia Uvira, tunaenda Baraka, Misisi, Walumanya, Wangolobe,
Mm.
Kote kote.
Kechola, Malekia, kote huko Lwende, tunaenda kote.
Na ndio maana tunawaambia mzidi kufuata video zetu, na kama
Sawa sawa. Basi twende.
Asante sana, tuko pamoja
kweli una swali uliza wenyewe waishaka resire, baulize, usisikie haya, sie wote ni bandugu, tuko babembe.
Mm. Ndio, ndio. Ndio.
Objectif yetu ya kuleta maendeleo kunyumba, kupiganisha njala kunyumba, kucréer
Mm.
na kutoa umaskini.
makazi kunyumba.
Ndio.
Okay, merci.
Asante sana,
Twende sasa mquartier tufike ku parcelle na hapo kwa
Subscribe kenye nitakuomba kila wakati.
tuende kupata.
tutajenga dépôt na mule.
Ndio, ndio.
Ndio, ndio.
Hivi tunataka tuende kuona sasa yenye itakuwa ni compound sasa ku parcelle kwenye kutajengwa entrepôt, kwenye kutakuwa stockage ya mazao yote na transformation ava ya kubi exporter ku Congo.
Mm. Mm. Na mule. Okay. Okay.
Okay, merci.
Okay.
Okay.